Oya, mambo vipi? Ni aje kama kawa. Ngoja, leo bwana nimewiwa tu. Nimetamani tu kuhadisia story yangu wakati naanza crypto. Ile naanza, hata naanza kuijua crypto ni nini. Kana mimi nianze kula story yangu. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Mimi bwana nilianza crypto, nilianza tu kwanza kuijua crypto kupitia kitu inaitwa Forsage. Yes, Forsage, si ilikuwa ni Forsage Citron, Forsage Ethereum, kitu kama hiko. Ndio nianza kujua crypto. Ni nikasikia oh, sijui Forsage, sijui na noise inaitwa cryptocurrency, sijui ndio digital nini, nikaanza kusikia hapo Forsage, sijui ni mwaka gani. Mimi hata sielewi. Nilikuwa na anko wangu mmoja, yeye ni mhasibu na namjua na masters yake huko kubwa tu ya mambo ya yayo kuna uhasibu, mambo ya maokoto fedha. Nikabidi nimshirikishe. Nikamshirikisha huyo anko wangu, nikamwambia anko, unajua mambo ya crypto, unajua crypto, unajua sijui kuna sema kuna Bitcoin, sijui Tron, Ethereum, hivyo unajua? Anko akaniambia sijui, akaniambia inafanyaje kazi, na mimi nikamuelezea kwamba nafanya kazi hizi ni digital money tunatumia online. Anko naye akaniambia, mara mimi mwenyewe nilikuwa sina knowledge sana, nimesikia tu hivyo kwamba tunatumia tu online na sijui nini. Anko akaniambia sasa kama ni digital money tunatumia online, mbona sasa hivi tunaweza kutumia nani online nini pesa, tunaweza kutuma online, tuna M-Pesa, Tigo Pesa, tunatuma tu online na nini. Na mimi sikuwa na maelezo mengi, nikasema hata mimi nilikuwa sijui ni nini. Oko aka kama amenikata na mimi nikaona kweli mbona kama ni hivyo tu. Nikaachana nao na hata first aid yenyewe sikujiungaga nakumbuka. Ikaisha hivyo. Nikaja nikakutana na rafiki yangu mmoja naye akanipa story mambo ya crypto na nini. Oh, though yeye kidogo alikuwa ashapiga hatua. Ameanza hadi kununua hizo crypto, na kipindi hiko ndo crypto ilikuwa inatembea hivi nini, ndo bull run, sio kwa bull run, si ndo 20, si 2020, si 20, kitu sijui mwaka gani, lakini ilikuwa ndo bull run. Mzigo unapanda, ni watu wananunua leo, kesho na hivyo tu, masafe moon wa nini anabutuka. Okay, na nikasema acha nijue hiki kitu ni nini. Nikaingia site. Mshikaji wangu akaniunga naye hayo magroup ambayo alikuwa naye mambo ya crypto, mimi naingia tu naangalia angalia, nachungulia chungulia, nachungulia. Kitu ambacho kilinifanya nikasema nahitaji kujua kitu. Moja ya group nilikutana na mdada anajua crypto nini vibaya mno, yaani anajua vibaya mno. Nikasema yani kitu anafanya mwanamke anajua, mimi mwanaume anishinde. Nikasema never. Nikasema lazima nipambane. I start to learn, nikaanza kujifunza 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 kujifunza, najaribu hivyo hivyo, najaribu hivyo na hivyo hivyo, najifunza, najaribu hivyo, nanunua na kupoteza, nishapoteza sana, nishapoteza sana, nishapoteza kweli. Ikaendelea kupoteza, kuwin kidogo hivyo hivyo hivyo. Hapo ndo nishajiunga na Binance na kila kitu, kuna pambana tu, nikakutana na bearish hapo katikati, mambo ni kama magumu hivyo jifunza. Oya, lakini baada ya hapo history ikaisha hapo. Crypto ndio ikawa kila kitu kwangu. I do crypto, yani always nazunguka tu kwenye crypto, crypto na hama huku na hama huku na hama, nipo mle kwenye crypto humo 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 na crypto yangu. Maana nasema yani ukitaka kujifunza crypto au unataka kujifunza kitu chochote, kwanza kitoka moyoni. Nani, kwa sababu mimi mara kwanza niliongea na watu ambao najua naweza akanisaidia nani, kumbe nao hawajui, hata wenyewe hawajui. Kwa hiyo na akanipa tu majibu ambayo na mimi nikapoteza, lakini baadaye nifuate tena na nini nyingine, nikaona na mimi nifanye kitu, mbona watu wanafanya, mbona huyu mdada anaweza, mimi nishindwe, mwanaume nashindwaje? Kwa kila kitu ni passion yako, passion yako unavyopenda. Ukipenda kitu kukifanya utakifanya tu, ila ukiona ni kigumu ni kigumu, lakini usitegemee mtu. Hata mimi na hata najifunza sikutegemea mtu. Nilikuwa na watu ambao nauliza na nini na nini, lakini sikutegemea mtu yeye ndo anivushe. Yaani sikutegemea kitu kutoka kwa mtu. Mtu ananifundisha na mimi najaribu nafanya hivi na yeye. Mwishoni kuna vingine nimeanza kujifunza mwenyewe na natafutia tu wapi naweza nikapata taarifa najifunza. Maisha yakaenda hivyo.
Story kaishia hapo. Oya. Hata mimi mwenyewe sikujua kama siku moja au eti utaamka na kuwa mimi ni full time crypto, sijui crypto man, mara crypto bro, crypto ni simu nahitaji hivyo, lakini full time crypto. Sikujua hata siku moja nitaamka au Binance wataona huyu jamaa anatengeneza content nzuri, achukue tuzo best content creator. Sikutegemea hilo, sikutegemea mimi nitakuwa, yaani sikutegemea hivi, lakini yote ni kwenye kujituma kwenye crypto. Kwa hiyo story kaishi nani hapo, yote haya ni ndani ya crypto. Baada hapo ni kujifunza, kujifunza. Though mwanzo lazima uwe mgumu, na mwanzo ulikuwa mgumu, mwanzo ulikuwa mgumu kweli kweli, yani mgumu, hauoni chochote, lakini mimi nilikuwa nabaki na passion kwamba mbona wengine wanaweza, wengine wamefanya, na acha nifanye, lakini huoni chochote, hupati faida yoyote, mambo yanakuwa magumu, kila kitu kigumu, lakini ukishikilia unatoboa. Kwa mshikaji wangu, story yangu ni ndefu sana, nikisema nihadisie yani kila kitu kila kitu, lakini nimekupa tu short short hint. Labda siku moja nikikaa vizuri nitaanza kuhadisia hata lisali zima, lakini ndefu ndefu ndefu. Kumbuka kuna ups and down nyingi, kuna kutoa kuwekeza coin unaweka dola 500 unakuta zimebaki dola 20. Oh, zipo nyingi sana umeona ndani kwenye hiyo story yangu, lakini siku nyingine nikipata muda naweza nikaelezea, lakini kwa leo tule hivyo tu, short and clear. Usisahau ku like, ku comment, ku share kwa wengine, na usisahau kunifollow ili uzidi kupata crypto tips na taarifa mbalimbali za crypto. Tuendelee kuishi. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Your favorite crypto bro, CEO Crypto here.